Serikali imeanzisha scholarship kwa mwanafunzi yeyote anayemaliza form 6 anayefanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi, akiamua kwenda kusoma masomo ya sayansi chuo kikuu, uhandisi chuo kikuu, tehama chuo kikuu, hisabati chuo kikuu, ama elimu tiba chuo kikuu, anapewa scholarship inayogharamia masomo yote anayosoma, gharama kwa 100%, sio mkopo, anagharamiwa na serikali. Na scholarship hiyo Wizara ya Elimu imeita Samia Scholarship. Ni fursa kubwa kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba mnaanza mapema. Huwezi kuja kufaulu vizuri form 6 kama hujaanza mapema ukiwa kidato cha kwanza. Lakini lengo letu vile vile la kuwa na scholarship hii ni kuchochea watoto wajue kama una kipaji cha kusoma masomo ya sayansi, usione kama unapoteza muda. Sasa hivi Samia Scholarship tumeongeza Samia Extended, inapeleka watu nje kwenda kusoma masters, na karibuni tutazindua utaratibu wa scholarship kwenda kusoma masomo ya sayansi vile vile nje ya nchi. Kwa hiyo ERB mnachokifanya, mnaongeza tu juhudi ambazo serikali inaenda nazo. Mwisho, naomba niwapongeze wadau wote waliowaunga mkono ERB katika zoezi hili. Mwakani na taasisi za elimu tutazihimiza ziwaunge mkono katika juhudi hizi. Na ninaomba wadau wengine wote wanaoweza wajitolee, kwa sababu fedha hizi kwa kweli zinaenda kusaidia elimu. Injinia Kavishe ni mtendaji mkuu, ameniambia ushiriki wake ameamua kujilipia yeye na mke wake. Mama Kavishe yuko hapa, mwalimu, nimemuona, alinipita kama upepo, yeye ameenda kilomita 10 mbio kweli kweli, lakini wamejilipia wenyewe kwa sababu wametaka kushika mkono juhudi hizi. Na hata mimi nilikuta ameshaniwekea humo, lakini nimeleta watu wawili. Naomba wadau wengine wote tujitokeze, tuunge mkono juhudi hizi, ni jambo muhimu sana. Hakuna nchi inaendelea bila sayansi na teknolojia. Uongo, hakuna. Nchi haziendelei kwa kuwa na mafuta mengi, kwa sababu anayechimba mafuta ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na dhahabu nyingi, anayechimba dhahabu na kuchenjua ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na misitu mikubwa, anayekuja kuvuna misitu na kutengeneza products ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na watu wengi sana, kwa sababu lazima uwe na teknolojia na sayansi ya kuwa na viwanda. Nchi zilitawaliwa kwa sababu zilikuwa hazina teknolojia ya kutosha. Wenzetu walikuja na mamerikebu, wakaja na bunduki na mizinga, sisi tukabaki na mishale na mitumbwi yetu wakatutawala. Ukiacha juhudi za mtu kama Mkwawa ambaye alichukua teknolojia haraka akawadunda vile vile Zelewski pale, lakini kwa kweli tulitawaliwa, tulidhalilishwa kwa sababu tulikuwa hatuna teknolojia, hatuna sayansi ya kutosha. Hata sasa bado tuko nyuma sana. Lazima tukubali hilo ili tujue umuhimu wa kuwekeza zaidi. Narudia, hata sasa Tanzania na nchi za Afrika, hasa Afrika Kusini mwa Sahara, ziko nyuma sana kwenye sayansi na teknolojia. Lazima tukiri hivyo ili tuongeze jitihada za kufikia wenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana hili na naomba wote tuunge mkono juhudi hizi.
Letu sasa kwenda kushikana mkono na Wizara ya Elimu kufundisha. Kuna watu wengi wana content, kuna watu wengi wanajua jinsi ya kufundisha. Tuwawezeshe basi kwa kuwapa posho, kuwapa bima ya afya, kuwapa nauli. Na kwa engineers, kwa mtaala mpya kuna fursa. Mtaala mpya ni wa kifundi, tukasomee walimu, tukafundishe. Mheshimiwa, sitaki kutoa hotuba ndefu, lakini jambo hili ni letu kwa sababu wahandisi wanatoka mashuleni, wahandisi wanatoka kwako. Kwa hiyo sisi tuko interested kuona kwamba tunakuunga mkono wahandisi wetu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, tutakuwa pamoja. Naomba kutangaza hadharani kwamba tunazilea shule 26 za mama. Kila mhandisi alipo akaitembelee shule ya jirani, akawape hamasa. Ni wadogo zetu wale, ni wahandisi wale wa kesho. Na mbio hizi mheshimiwa zitakuwa kila mwaka, na mwakani tutafanya tarehe 27 mwezi wa 9 kila mwaka.
My name is Victor Masawe. Mimi ni mhandisi wa umeme, nafanya kazi EWURA. Nimeshiriki mbio hizi kwa sababu kuu mbili. Moja, kuimarisha afya kwa ajili ya mazoezi, na pili, kuchangia juhudi za serikali katika kuendeleza na kuimarisha elimu ya sayansi, kwa maana ya kwamba hii michango itatumika katika kuwawezesha walimu wa sayansi ambao watafundisha katika shule zetu za sekondari ili wanafunzi waweze kupata elimu ya sayansi iliyo na ubora unaotakiwa kuanzia level ya chini na hatimaye waweze kuja kuwa wahandisi kama sisi. Sasa kwamba bila masomo ya sayansi hakuna uhandisi, na uhandisi mwingi unategemea masomo kama vile hesabu ambayo hisabati, physics, chemistry na masomo mengine ya science. Kwa hiyo masomo haya yanatakiwa yaanzie chini ili watu waweze kuwa na uelewa mpana zaidi wa hayo masomo. Na kama unavyojua katika shule zetu za kuanzia za msingi mpaka za sekondari, somo la hisabati ni somo la muhimu sana na ambalo linatakiwa lisomwe na wanafunzi wote.
Madam Saudani Lema Hadigama ni mwalimu kutoka Dar es Salaam Girls Secondary School ambayo ndio shule ya wasichana ya sayansi. Nimependa kushiriki mashindano haya kwa sababu kwanza ni chachu ya kuibua walimu wa sayansi. Mimi napenda sana mazoezi, lakini pia yani nilivyoambiwa watapatikana walimu wa sayansi katika mashule mbalimbali ikiwemo shule yetu. Nimefurahi sana, ndio maana nikaamua kuja kushiriki kwa sababu leo na kesho ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii nzima. Na tukipata hao walimu, kwa sababu pale shuleni kwetu masomo yanaanza kidato cha kwanza mpaka cha sita, huko mbeleni tutakuwa tunapata mainjinia wazuri, madaktari, mafamasia na watu wengine kama hao, even though hata rais atakuja kupatikana hapo baadaye. Kwa hiyo yani ERB Marathon, Mungu awabariki sana, ni mashindano mazuri, tumepata exposure, tumekutana na watu mbalimbali, tumebadilishana namba za simu.
Kitoko ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Uhuru FM Radio, na ushiriki wangu kupitia marathon, ERB Marathon, kiukweli mimi imenipa faraja kwa sababu ni kama mwanahabari tulishirikishwa kinaga ubaga na bodi ya usajili ya wahandisi nchini, na hatimaye ikaweza kufanikisha katika kutatua changamoto za wahandisi hasa wanawake, na sisi wanahabari tukaleta sapoti kubwa katika kuandika ili jamii waelewe kuhusiana na matukio kama haya yanayofanyika kupitia ERB hasa marathon. Hii katika mlolongo mzima ambao ERB ilifanya shughuli zake katika vipengele vitatu. Ya kwanza ilikuwa inakusanya vijana ambao wahandisi, vijana wahandisi ambao walikuwa wanategemezi kwamba wewe vijana wa kesho kuwa wahandisi bora. Lakini ya pili kuhusiana na siku 21 ya wahandisi nchini ambayo pia ilihitimishwa, ilifanyika vizuri, na leo ndio hitimisho la ERB Marathon. Na kiukweli imefanyika vizuri. Mimi kama mshiriki mwanahabari nimeweza kufanikisha hili jambo kwa kukimbia kilomita 5 na nimeweza kuperform vizuri, ingawa sikupata zawadi, lakini katika wale 10 bora na mimi nipo.
Precious Stone, nasoma form 5 Dar es Salaam Girls CBN. Ninafurahi kuwa hapa maana hii ni harambee ya kuweza kutuwezesha sisi hapa wanafunzi kuweza kuwa na ongezeko la walimu wa sayansi katika mashule yetu, ambayo inasaidia sisi kutatua changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi kama wanafunzi katika masomo ya sayansi.
KM Online TV.